Leo ni miaka 100 tangu kuzaliwa kwa shujaa wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alizaliwa Aprili 13 mwaka 1922. Watanzania wanamuita ni baba wa taifa hilo kutokana na mambo makubwa aliyoyafanya katika kuikomboa Tanzania kutoka mikononi mwa wakoloni. Licha ya miaka mingi kupita baada ya kifo chake, maono na uzalendo wake bado unaishi mioyoni mwa Watanzania wengi bila kujali rika, kada, kabila au dini.
Watanzania wanataka mabadiliko. Wasipoyaona, wasipoyapata ndani ya CCM, watayatafuta nje ya CCM.
Ndiye rais wa kwanza nchini Tanzania baada ya kuongoza harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika kutoka mikononi mwa wakoloni wa Kiingereza zilizofanikiwa kwa kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika Disemba 9 mwaka 1961. Kilele cha maadhimisho hayo kimefanyika kijijini kwake Butiama mkoani Mara, eneo alikozaliwa miaka 100 iliyopita na kuzikwa miongo miwili iliyopita. Wageni kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania wamehudhuria maadhimisho hayo yenye lengo la kuenzi mchango wa kiongozi huyo ambaye utendaji wake na sifa zake zinatambulika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Baadhi ya waliohudhuria wanamkumbuka Mwalimu Nyerere kwa jinsi alivyokuwa hapendi makuu na jinsi alivyokuwa akikemea rushwa na ufisadi.
Watanzania wamechoka na rushwa. Wajumbe wa zamani wa halmashauri kuu ya taifa watakumbuka nimelipigia kelele jambo la rushwa ningali mwenyekiti wao. Sasa hivi hali ya rushwa ni mbaya zaidi nchini. Wasaidieni wananchi kudili nayo.
Maadhimisho haya ni sehemu ya jitihada zinazofanywa na serikali ya Tanzania kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha kizazi cha sasa ambacho hakikubahatika kumwona Nyerere kinatambua mchango wa kiongozi huyo. Katika hotuba za Nyerere mara nyingi amekuwa akikemea masuala ya ukabila, udini, lakini pia hakusita kuzungumzia siasa na uchumi.
Watanzania wanaanza kuulizana makabila. Wanafikiri ni jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika? Maana faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi. Lakini hasa ina maana gani nyingine? Katika nchi ya watu wazima kabila lina maana gani nyingine? Tukifanya mitambiko pale Butiama pale tunafanya tu, mimi niko karibu pale na chaka letu ambapo ndipo Mungu wa Tiama wale anakaa pale. Lakini kabila hasa Tanzania ya leo inazungumza kabila. Wazungu wale waliotutawala wana mataifa makubwa makubwa yametawala dunia. Leo wanaviona vitaifa vyao vile ni vidogo mno, wanaungana. Waingereza na jeuri yao yote wametawala dunia. Wafaransa na jeuri yao yote wametawala dunia. Wajerumani na jeuri yao yote wameipiga Ulaya. Leo wanaungana kuwa taifa moja. Nyinyi Waswahili, vinchi vidogo vidogo hivi vya watu 27 milioni, mnazungumza makabila, mnazungumza lugha ya makabila. Mtuingize katika karne ya 21, mnapanda basi la makabila. Lakini tumeanza kuzungumza ukabila.
Kwa sasa ni historia tu ndiyo imebaki ndani na nje ya Tanzania Kuhusu Mwalimu Nyerere. Lakini ndani ya historia hiyo imebeba maono makubwa ya hayati Nyerere ambayo viongozi wa sasa wengi wao wanayatumia kama mifano katika kuendeleza taifa la Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.